Selous TV, tupo pamoja.
Haina namna. So tupeleke leo ndani ya Neno Kuntu, kunani, kuna nini leo bana? Kama alivyotuambia pale, michepuko imefanya nini jamani?
Haya bwana Nifa, leo ni Jumamosi ya kwanza toka sisi tumeanza kufanya kazi, namaanisha 2023 tarehe 14 leo bwana.
Yes.
Na Jumamosi ya leo bwana, mimi nataka niongee na wale wanawake wanaotembea na wanaume za watu. Jamani, wanawake mnaotembea na wanaume za watu, hebu basi kuweni nini, kuweni na yani sijui nisemaje ndugu yangu, kuweni na mafriji ya kugandisha.
Kwani vibaya jamani, labda tunasindikiza dukani.
Kuweni na mafriji ya kugandisha shoga yangu.
We.
Mimi sijakataa Nifa, na kwenye maisha unajua huwezi kumpangia mtu kwamba labda wewe uishi hivi, usitembee na mtu fulani, tembea na mtu fulani, kaa hivi, kaa hivi. Kwenye maisha kila mtu ana staili yake ya maisha na kila mtu ana ile namna ambayo anaona kwamba yeye akiishi inampendeza. Kwa hiyo hauwezi ukampangia mtu kwenye maisha jinsi ya kuishi ukamwambia kwamba bwana wewe ishi hivi, ishi vile. Lakini kiubinadamu tu bwana, nyinyi wanawake niseme nyinyi, niseme sisi, maana mimi mwenyewe imani nikisema nyinyi nitakuwa nimejitoa nimemwacha Hanifa peke yake.
Ndio. Haya.
Haya, sisi wanawake jamani, baadhi ya wanawake ambao mnatembea na wanaume za watu, hebu jueni kula na kipofu jamani. Hanifa, kuna tabia ambayo ipo, unakuta mtu anajua labda anatembea labda kwa mfano na Shehani, kwa mfano.
Kwani vipi?
Unakuta mtu kwa mfano labda mimi ni mfano tu.
Sawa.
Kwa mfano labda Hanifa anajua kabisa Shehani ameoa, ana mke wake pale mama Shehani. Lakini Hanifa anatembea na Shehani. Halafu sasa kwa vile labda ndo anatembea na Shehani na anajua kabisa Shehani ameoa, basi ndo anataka kila mtu ajue kwamba Hanifa anatembea na Shehani. Yaani anaona sifa ile kutangaza, sikashindwa kumtunza. Wacha wenzie tumtunzie. Sijui, yani mtu unajitapa, unatembea na mume wa mtu alafu unajiamini yani, unajua?
Si ndio ile wanasemaga jishebedue mke mwenzio kujua utanijuaje sasa?
Hanifa, mke mwenzio kama ile sababu Shehani anaruhusiwa kuoa wake wanne, akiamua kwamba Hanifa sasa ngoja nikuongeze uwe mke wa pili kwenye ndoa. Pale jishebedue ruksa yako, upo ndani ya ndoa.
Ndio.
Lakini wewe unachepuka, alafu unajivuna unajikuta kama ndo mazao shoga yangu, inahusu?
Inahusu.
Hanifa, hiyo haipo. Kwa sababu wewe sio mke halali. Ikiwa labda kama bwana Shehani yeye dini yake inaruhusu, akaamua kwamba bwana nimeoa huyu mama Shehani, yeye nimemuona Bi Hanifa mimi tumependana, tabia zetu zimeendana, wacha tu nimchukue nimweke ndani.
Ndio.
Ile ruksa shoga yangu, wewe jishebedue unavyoweza, kwa sababu uko ndani ya ndoa, ni mume wako wa halali. Ile wala haina shida.
Jamani.
Lakini sasa Hanifa, mimi ninawazungumzia hapa ni wale ambao wanachepuka, umeelewa?
Okay.
Yaani mtu anajua kabisa Shehani ameoa, alafu labda anachepuka naye, alafu sasa ndo anajivuna, anajitutumua, yaani dada anajitumua, mama anajitumua, anajikuta ni kama yeye ndo mazao. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata uwe mzuri kiasi gani, uwe sijui una shepu kiasi gani, sijui uwe mweupe, uwe mrefu sijui kiasi gani, lakini mke wake atabaki kuwa mke wake. Na ndio maana akaitwa mke wake. Wewe utabaki tu kuwa kimada, wewe utabaki kuwa mchepuko. Yaani hiyo haijalishi kwa namna yoyote ile. Yaani hata uweje ndugu yangu, uwe binti, uweje, uwe mzuri sijui kiasi gani kama malaika, ukipita sehemu watu wote lazima wageuke kukutazama wewe. Lakini mke wake atabaki kuwa mke wake tu kwa namna yoyote ile. Yaani hiyo haiwezi kubadilika. Na wewe anaweza katembea na wewe leo mkakaa miezi miwili mitatu mkaachana, lakini mke wake mwenzangu tena kama wale ndo Wakristo yangu, kiapo mpaka kifo kiwatenganishe. Kwa hiyo utakuwa unaomba labda mtu afe ndio uolewe shoga yangu, sielewi.
We.
Kwa hiyo jamani, mnaotembea na wanaume za watu ambao mnajua kabisa kwamba mwanaume fulani ameoa na unatembea naye, hebu basi sawa, wewe tembea naye, sisi hatuwezi kukataza, tembea naye, lakini hebu jua kula na kipofu. Sio wewe unatembea na mume wa mtu unafanya matangazo, kila mtu anajua kwamba wewe unatembea na mtu fulani, na kati watu tunajua kabisa leo mtu fulani huyu kaoa, ana mke wake, ana familia yake. Wewe tembea naye sawa, hayo ni maisha yako binafsi, hakuna mtu ambaye anaweza akaingilia maisha yako, na sisi hatuwezi tukaingilia maisha yako kwamba oh, wewe kwa nini unatembea na huyu, kwa nini ufanye hivi? Ni maisha yako binafsi, ndio umeamua, ndio ulichojichagulia kwenye maisha yako, hakuna mtu ambaye anaweza kukuingilia. Lakini sawa, unatembea na Shehani mume wa mtu, basi umfanya kwa kificho, sawa, labda mmependana, lakini labda uwezo wa kukuoa huyo mtu labda hana hamna nini, au labda dini yake hairuhusu kuwa wake wawili, lakini nyinyi wenyewe binafsi mmependana, basi wewe tembea naye, hemu jifiche, usitaki kila mtu ajue kwamba wewe ndio unatembea na huyo mtu, kwamba wewe sijui ndio nini nini nini. Tembea naye huyo mwanaume, lakini tembea naye kwa kificho.
Hey. Alo ya mchepuko jamani.
Ehe, wachepukaji.
Sasa hapo shoga yangu hapo umenifungua akili.
Ehe, ndio.
Hapo sasa shoga yangu hapo ndo kuna ile unaweza ukashangaa tena wewe tena umeolewa uko ndani, lakini yule ambaye sasa Yule ambaye yule ndo bi mdogo sasa ambaye anachukuliwa kimya kimya huko nje. Unaweza kukuta labda ndo kakuzidi kitu kidogo tuweze labda mguu au jicho, shoga yangu, wewe tena unaonekana si lolote si chochote. Ataanza tena, kwani ana nini ule, ngoja tu nijishowe ajue kwamba Shehani ndo niko naye. Mi tena labda ndo nishakuzidi mbinuko shoga yangu.
Hapo sasa.
Ndo nasema yule kwani ana nini yule?
Ushanizidi rangi shoga yangu.
Ndo hivyo yani, kwa tunajikuta nakwambia tunajishoua sana tukipita barabarani. Wangu yule mke wake, kwani angekuwa mke angemwachia mke wake angenifuata mie. Ukiona hivyo na vitu vyangu special bibi wewe. Si unajua eh? Hivyo yani ukiona hivyo hajui kumkea mume, hajui lolote si chochote yule, kwa hiyo anaona ya nini mie? Huenda hivyo kuna shida anazipata. Kumbe wakati mwingine bwana wanaume tu na wenyewe wanahangaika. Hawajuagi kwamba sio kila mwanaume ambaye labda anatoka nje ya ndoa kwamba eti labda mke wake labda hatimizi yale mambo ya muhimu, labda afanyi vile vitu ambavyo anatakiwa au yale majukumu yake ambayo anatakiwa kuyafanya.
Ndio.
Kumbe wakati mwingine ni tamaa tu za wanaume. Na siku zote wanaume wanakuwa na tabia fulani hivi, kama mlikuwa hamjui nyie mnaojiita michepuko.
Ndio, dada.
Mnaojiita michepuko. Mwanaume bwana wanakuwa na zile tabia kwamba ukimuuliza baba vipi, ndo Nuru tena anauliza Washiani. Akamwambia Anifa kanitongoza bwana, kwani mimi ninamtaka, ndo hivyo yani. Alafu ana vile vitabia kwamba ngoja bwana nipite naye, kwani shilingi ngapi? Dada tena unajishaua, unabinua tako huko barabarani, unajikuta wewe ndo wewe, nakwambia kama kitambaa mapana 60, kumbe hamna lolote si chochote. Na kama ungekuwa labda ni mke halali kabisa au mwanamke ambaye unafaa, kwa nini haujawekwa ndani kaekwa ndani Nuru? Wewe unajikuta Anifa, wewe unapendwa sana na Shehani. Kwa nini labda usingewekwa ndani wewe pamoja na huyo Nuru, lakini Nuru kaekwa ndani, wewe upo uko nje unazagaa kila siku labda akija. Unajua kwanza Nuru, raha ya mume au raha ya bwana, hata kama sio mume, raha ya bwana.
Ndio.
Uwe naye ndani. Yaani muda wote saa zote unapomtaka basi huyu hapa. Ukigeuka kushoto unamuona, ukigeuka kulia unamuona, ukiangalia mbele unamuona, nyuma unamuona.
Yupo. Shoga yangu
Sasa we shoga yangu tena kila siku, oh baby nimekumisi jamani, inahusu. We mambo gani kujichosha? Hata kama ndo wanaume wako wachache usikubali kuwa mchepuko shoga yangu. Kila kitu kina faida na hasara zake. We usijione kwamba wewe ndo umepatiwa sana, wewe ndo umeona sana. Maana kuna ile unajua bwana kwenye ndoa kuna kuchokana. Hakuna kuchokana wewe. Ingekuwa kama kuna kuchokana si angeshaenda zake. Angemuacha huyo Nuru, angeenda zake, angebaki na wewe. Kwa nini sasa unafikiri yule Nuru anaendelea kubaki na wewe unaendelea kubaki? Na alafu unakuta sasa unaambiwa, Anifa, ikifika saa 6 usinipigie simu, si unajua tena niko na bi mkubwa.
Niko nyumbani, niko nyumbani.
Atakasirika.
Kuna ile Anifa ile.
Wewe unafikiri hiyo ina maana gani?
Anifa, kuna ile mna chati.
Unafikiri hawana akili mpaka wanaamua kukwambia hivyo?
Mna chat labda ndo anarudi nyumbani anatoka kazini.
Ndio.
Mchati na labda anafika nyumbani kwake anakwambia sasa usiku mwema usinipigie na ndo naingia nyumbani hapa. Si unajua?
Yaani mpaka ukimwona mwanaume anafanya hivyo, we kabisa.
Ndo naingia nyumbani. Kwa hiyo yani pale simu mwisho, hauna kupiga simu dada. Unatulia. Alafu asubuhi hauruhusiwi kumpigia simu mpaka yeye atakapoanza kukutafuta. Kwa sababu ukianza kumtafuta wewe unamharibia ndoa.
Jamani. Wapi michepuko?
Jamani. Yaani watu wapo kwenye mahusiano Anifa.
Jamani.
Kuna watu wapo kwenye mahusiano lakini kila siku wanalala wenyewe kama panga shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Nao upo kwenye mahusiano.
Sio panga kama baiskeli imeegeshwa.
Yaani hii kuteseka na
Yaani shida za kuteseka kwa nini? Yaani wewe kama unajihisi kwamba wewe unapendwa sana, unaniliwa sana, basi amwambie tu wewe afanye mchakato wa kuchukua kuweke ndani. Julikane kama mko wawili, watatu, wanne. Lakini zile habari umemiss baby yako, hata kumpigia simu tena unaanza kuogopa, jamani, hivi nimpigie au nisimpigie? Hey, jamani, kwani nini? Wanakwambia raha ya mapenzi kuyafurahia, raha ya mapenzi kuenjoy, raha ya mapenzi jamani, nyinyi sio kukaraishana.
Unajifikiria. Na hizi shoga yangu na hizi shoga yangu siku hizi na hizi mvua hizi. Kimvua tunaisha sijui nimpigie, ndio yeye umeshika simu, unaandika message unafuta. Unaandika sijui unafuta, sijui atakuwa na mke wake, sijui atakuwa wapi, sijui yupo wapi.
Yaani sio atakuwa na mke wake.
Yaani unawaza.
Yaani hapa nikituma message hapa tayari kashaipokea Nuru.
Yaani unawaza dada.
Baada ya kuipokea bwana Shehani kaipokea Nuru.
Jamani.
Ah, we hizo mbambamba za nini jamani? Ah, tutaki hayo mambo jamani. Wewe unajiita mchepuko, usijione kwamba ndio umependwa sana. Usijione kwamba yule mwenzio tena thamani yake ameshaisha. No, haijaisha. Yaani ukiona mpaka mtu anachukuliwa na yuko ndani, basi ujue kuna sababu maalum ambazo zimemfanya yeye awekwe ndani.
Ana thamani, ana thamani sana.
Kabisa. Na hiyo ndio raha. Ukipita barabarani, alafu zile habari za kwamba unaweza ukapita sehemu fulani, yani labda umepita na mtu akwambia, ah, shemeji.
Thamani yake ni kubwa.
Kwanza mwingine akikuona tu anajua, ah, shemeji, Mrs. Shehani. Lakini wewe tena ukipita mpaka aanze kuuliza vipi Shehani? Nini hapo kinaendelea? Wewe unafikiri ni nini hicho?
Nini hapo kinaendelea?
Hatari sana jamani, mnatembea na waume za watu. Kazi mnayo, lakini tu mimi ni wasii. Hatuwezi kupangia maisha yako sababu maisha ni wewe mwenyewe umeamua.
Of course.
Kama unatembea na mume wa mtu, wewe tembea naye, lakini hebu jua kula basi na kipofu.
Kabisa.
Usitembee na mume wa mtu ukajitangazia kote tu ili watu tu wajue kwamba wewe unatembea na mtu fulani. Ungelikuwa wa thamani, basi huyo mwanaume angekuoa ndugu yangu. Ukijiona hajakuoa na upo hivyo, basi ujue tu wewe ni mtu wa kupita tu kama wengine wanaopita. Sio lazima wote tuolewe, lakini pale bwana inapotakiwa kwamba wewe unatoka na mwanaume wa fulani sijui na ni mume wa mtu, basi hemu yani ni kama yani tunasemaje Hanifa? Ni kama labda tu mtu amekuonea imani, yawezekana kuna mapito fulani ulikuwa umeyapitia hapa na pale hapa na pale, shoga yangu, mwanaume atakuona jamani, huyu dada wa watu kapitia pale tu, basi nimuonee huruma kidogo, niwe naye sasa kwenye haya nini mahusiano. Hasa shoga yangu, wewe ndio upo kwenye hayo mahusiano, mahusiano yenyewe ya kuonewa huruma, yani mtu amekuonea huruma tu amekuona, lakini sasa ndio unataka ujishebedue, unajikuta wewe sijui ndio wewe ndio wewe, wewe ndio kila kitu, wewe ndio nini. Shoga yangu, maisha hayako hivyo. Unatembea na mume wa mtu, basi jitahidi ukae ujue kula na kipofu. Tembea naye, tuliza mshono dada. Dada tuliza mshono, tulia, kitulize kama hujui chochote kile. Sio unatembea na mume mtu matangazo kila kona ili tukuonaje kwamba wewe ndio hodari sana kutembea na waume za watu, kwamba wewe ni hodari, yani wewe ni mzuri sana, unamzidi mke wake. Wewe ni hata huo, yani hata huo, sijui ni, yani sijui mnanielewa. Yani natamani kama vile ingekuwa ni runinga mnanitazama ninavyoongea kwa hisia.
Itabidi tu kuelewa kwa kweli.
Yani kwa jinsi ninavyoongea kwa hisia. Yani kama ingekuwa runinga ndio mnaniona, mnitazame kwa. Yani jamani, hata uwe mzuri kiasi gani, lakini kama mwanaume ameshaoa, ana mke wake, mke wake atabaki kuwa mke wake tu. Haijalishi wewe upoje, haijalishi una nini, haijalishi kwamba sijui wewe ni nini nini nini, lakini mke wake atabaki kuwa mke wake. Hiyo haibadiliki, hiyo haipingiki. Na wewe utabaki chukua wa nje miezi 6, sijui mwaka miwili, miaka mitatu, mmeachana, naweza tena akaa na mtu mwingine, shoga yangu ukabaki tu na ulishajitapa kwamba wewe ndo nini. Bora mke wake akijitapa, anajua hata kama mume wake atahangaika, sio atachepuka, lakini pale lazima atarudi kwa sababu ni mke wake.
Kabisa.
Yaani mwanaume atahangaika huku, atapambana kule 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 kule, lakini lazima atarudi nyumbani kwa sababu pale yule ndo mke wake.
Of course.
Kwa hiyo kwa hali yoyote, kwa mazingira yoyote, kwa aina yoyote, lazima nyumbani kwake atarudi.
Waambie, waambie.
Nyumbani kwake ni nyumbani kwake tu. Haijalishi sijui papoje, haijalishi mke wake labda unagombana sana, labda unapatana, inawezekana labda wewe alikufuata kwa vile labda aligombana na mke wake moja mbili tatu, maisha yakaenda hivi, labda ndani ya wiki kukaa kuna hiki na hiki, ndio maana akaja akakufuata wewe. Aya, shoga yangu umefuatwa na unajikuta wewe ndio nini nini, lakini tambua kabisa, yani kaa ukijua yule ni mke wake, atabaki kuwa mke wake, hiyo haibadiliki. Kwa hiyo atatapanya huko, atahangaika sijui huku huku huku, lakini kwa mke wake lazima tu atarudi. Mke wake atabaki kuwa mke wake no matter what, lakini mke wake atabaki kuwa mke wake.
No matter what.
No matter what, lakini mke wake atabaki kuwa mke wake tu.
Au sio?
Na hata uwe mzuri kiasi gani, lakini mke wake atabaki kuwa mke wake.
Asante. Wewe nzuri pesa babu wewe.
Nadhani tumeelewana.
Nzuri pesa wewe. Nani kakwambia wewe mzuri mzuri pesa bana wewe, achana hayo mama. Ndio maana anatafuta pesa bana ili kuweza kuleta nyumbani. Bana, bila shaka ujumbe utakuwa umewapata kwa uzuri kabisa wewe ambaye anajiita mchepuko. Ameshakwambia mke ni mke tu. Yaani mimi mchepuko naweza kumuita ni sawa na kipozeo eh.
Mke ni mke tu. Kipozeo.
Kwa sababu atahangaika atafanyeje, na tunajua zile ni tamaa tu. Yaani mwanaume ni tamaa.
Kuna ile Hanifa.
Alafu uzuri sasa ukishamjua yani hata upati shida. Wewe nenda zako tu kwa huyo, ila najua tu baadaye utakuja utarudi nyumbani. Ila shida wewe ndio unayepata tabu.
Kuna ile Hanifa, labda tu mwanaume amegombana na mke wake, amefanya nini? Hasa anajiuliza niende wapi, ndio anakumbuka okay, kuna Nuru pale, kuna Hanifa, na mchepuko wangu Hanifa, na mchepuko wangu Nuru. Ndio anakuja pale tu kupunguza stress kidogo, lakini akitoka pale kwa mke wake lazima arudi. Wewe utaendelea kula peke yako kama upanga, Hanifa amesema kama baiskeli, utaendelea tu kula peke yako hivyo hivyo ndugu yangu.
Hey. Bana sawa, na mara zote bana, siku zote huwa tunasindikizwa na burudani, tunasindikizwa na burudani na siku zote bana, tunakuwaga watulivu sana wale wenye ndoa zetu, si ndivyo eh?
Hanifa, Hanifa, tuna ofa, tuna ofa.
Wenye ndoa zetu.
Lulu kutoka Moonlight kasema vitu kitoka hapa tunywe soda, atalipa yeye.
Shukrani, tunashukuru. Ila mwagize boda na wewe bwana, unachelewa maana makota yale shaka kwa tumezungumza vya kutosha.
Kwa kweli. Lulu tunaagiza boda. Utakuja kuilipa.
Haya bana, anaitwa Bibi Naima Mohamed anakuambia ukimya nalo ni jibu. Sione bi mkubwa mwenye ndoa yake kanyamaza na kuchora tu kwa sababu anajua mwanaume anachokitafuta kwako anakifahamu kwa uzuri kabisa, kwa hiyo haumtetereshi kwa lolote lile. Hii ndio burudani yetu ambayo anasindikiza neno kuntu kwa siku hii ya leo.
Endelea kubaki na sisi mpaka 8 kamili za mchana, lakini ujumbe wako ni kupitia 0748700701, tutakuja kupita nao hapa.